Kijiji cha Tembelea eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, wakazi wamefika hapa kuomboleza mmoja wao aliyefahamika kwa jina Simon Wafula. Inasemekana kuwa marehemu Simon mwenye umri wa miaka 37 alidungwa kisu hadi kufa baada ya kufumaniwa akiwa na mpango wa kando.
Mzee wangu alitoka hapa kitu kama saa 9 hivi. Kusikia ripoti ilikuwa kitu kama inaelekea tu saa 1 ya usiku. Hadi Simon huko ng'ambo ameumizwa.
Kulingana na Beatrice, mumewe amekuwa na mazoea ya kufika kwenye boma hilo alikofumaniwa na mkewe wa wenyewe aliyemgeuza kuwa mpango wa kando.
Mama ndio walienda huko. Wakafika kwa hiyo nyumba. Mimi nimeshamkataza lakini yeye asikii. Alafu akapatikana kwa hiyo nyumba ameuawa. Ametungwa tunga hiyo misumari na kisu.
Simon anadaiwa kuuawa na mumewe mpenzi wa pembeni ambaye ni bawabu jijini, ila alifika huko baada ya kusikia fununu kutoka kwa majirani kuwa mkewe alikuwa na mpango wa kando.
Zamani kama wanakushika kwa bibi ya kwa nyumba, ilikuwa unatoa ng'ombe na kondoo, na hiyo kondoo ndiye inamaanisha kutengeneza, kwa sababu ulikuwa umelala kwa malazi ya huyo.
Wazee katika jamii wanasema kuwa Simon atazikwa majira ya usiku ili kuzuia kuwepo kwa laana katika koo yao. Na katika kaunti ya Kiambu, mabaki haya yanayoendelea kuteketea kwenye moto huu ni baadhi ya vifaa vilivyokuwa kwenye makazi ya Samuel Mwaneki, mkazi wa Kahuho, eneo la Kabete. Hii ni baada ya mkewe wa pili kuteketeza makazi yao kwa madai kuwa Samuel hakuwa akishughulikia majukumu yake.
Wakati nilikuja nikiwa nimekimbia, nikakuta kume bibi amechoma na akaenda. Sasa wakati ameenda, alikuwa anachoma juu nilikuwa nasaidia ile watoto, nasomesha watoto na hataki ile watoto. Sasa ndio alikuwa anataka kuchoma ile watoto na achome na akachoma hii nyumba.
Samuel anasema kuwa wamekuwa wakizozana mara kwa mara kuhusu watoto wa mkewe wa kwanza. Kwa sasa anasakwa na maafisa wa polisi wa kituo cha Kikuyu. Diana Kendi, QTV.